Ugumu wa online TV ni kwamba kwanza ni kwenye views, kupata views. Ndio maana unaweza ukawa unajua kuna channel nyingi lakini kubwa ni chache. Umeona, kwa sababu YouTube kupata views ni ngumu kuliko kwenye mitandao mingine. Ukiweka TikTok leo unaweza ukashangaa video yako ina 200,000 views.
Kumbe hii ipo hiyo kwamba YouTube ni kazi sana.
YouTube, YouTube ni kazi ngumu kupata views kuliko mtandao mwingine. Ndio maana unakuta mtu anaweza akawa maarufu sana Instagram, akamwambia jamani, nimefungua channel ya YouTube, lakini kule unaona anakula za uso tu kule, inashindikana.
Watu wasielewe. Eh, Wiki mbili ana views 100.
Ana views 100 wakati mtu akipost Instagram views 200,000 na nini. Sasa ugumu wake ndio kwanza kwenye kupata views. Ugumu wa pili ni kwamba YouTube ambavyo inalipa kwa watazamaji wa kibongo au tuseme wa Afrika, tuseme Kenya, Uganda, hapa sijui Rwanda, East Africa tuseme, unapata hela ndogo sana.
East Africa, yeah.
Unakuta mtu labda ukipata watazamaji 1,000 ambao wameona tangazo kwenye video yako unapata dola isiyozidi moja, yani kama 2,000, 2,000 haifiki, 2,300 haifiki, tuseme dola 2,200, 2,300 haifiki hapo. Lakini mtu ambaye anapata watazamaji 1,000 let's say wa Marekani anapata kuanzia dola 5 na kuendelea.
Pana gap kubwa sana.
Umeona? Kwa hiyo unakuta mtu sasa, kwa sisi tunaofanya hapa Bongo, Bongo wengi wanafanya udaku, wanafanya simulizi, wanafanya habari za hapa hapa Kiswahili ambacho hakisikilizwi sana nje. Kwa hiyo unapata watazamaji wa hapa hapa ambao hawalipi. Kwa hiyo upate watazamaji wadundulize 2,000 mpaka zifike, inabidi kweli ukomae sana.
Ni kazi sana.
Ndio ugumu ulipo hapo.